Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Lalamira moyo gwange kuli Mukama wawe asingire mukitinwa ongozo mwondele. Tuombe. Mungu wa faraja yote, Mungu mwenye enzi yote, asili ya uhai wetu, tunaliinua jina lako takatifu, tukikusihi kwa jina lako wewe mwenyewe uliyemfariji, utufariji sisi sote na kupangusa machozi yetu. Uimarishe imani yetu kupitia neno lako tunalokwenda kusoma, na kwa njia ya neno hili utukumbushe, utuonye, utufundishe na utukaribishe kwa upendo kuja kwako. Karibu useme nasi katika neno hili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Wapendwa katika Bwana, neno la Mungu ambalo limechaguliwa kwa ajili ya faraja kwetu sote tunalipata kutoka Injili ya Yohane sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 27. Yohana 11 21 mpaka 27. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Neno la Mungu. Wapendwa familia nzima ya mchungaji Amos Daudi, wapendwa washarika zetu za Rwenchende na Rushongora, jimbo zima la Murongo, wapendwa taifa la Mungu kutoka maeneo yote mliofika hapa kuomboleza pamoja nasi, wapendwa wachungaji na wanadhiri wenzangu mlioko hapa, watu wa Mungu mnaonisikiliza, napenda nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina pendwa tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Nichukue nafasi hii kabla ya mahubiri yenyewe nilete salamu za pole na faraja kwa familia nzima ya Mchungaji Amosi pamoja na wachungaji wote katika familia hii, watoto, wajukuu na vitukuu, ndugu jamaa na marafiki, poleni sana kwa msiba huu wa kuondokewa na Maelina. Mimi jina Elina nimelijua tu baada ya yeye kufa, lakini mimi nilimjua kama Mama Aaron. Miaka yote niliyoishi Rwenchende na Mrongo, yeye ni Mama Aaron. Mama Aaron ametukusanya asubuhi hii ya leo kutoka pande mbalimbali za mbali na za karibu. Tumekuja kuifariji familia hii, lakini pia tumekuja kukumbushana na kufarijiana sisi kwa sisi katika dunia hii ambamo kuna watu wanazeeka mpaka wanasahau walizaliwa lini. Mungu amemjalia Maelina, kama mlivyosikia, umri wa kibiblia kujumulisha moja, 70 kujumulisha moja, 71. Amemchukua kutoka maisha haya. Ameondoka katika kipindi kibinadamu cha kuanza kufaidi matunda ya jasho lake. Amezaa watoto, watoto wamezaa watoto. Ni furaha ya kila mzazi kufikia kiwango cha kuona watoto wako wanazaa nini? Wanazaa watoto. Yeye ndiye sasa anaondoka. Nimesema mara nyingi kwamba sisi wanaume tukishapata watoto na wajukuu, mara nyingi kisaikolojia tunakuwa tumejiandaa kutangulia kuacha wenzetu, na hili nalijua. Na sasa Mchungaji Amosi nina uhakika kabisa, hata kama sijaongea naye, yeye alikwisha jiandaa tangu alipostaafu kwamba kinachofuata baada ya kustaafu ni kumwacha Maeli na aendelee na familia yake, yeye atangulie. Kwa hiyo sisi wanaume huwa hatuna wivu nalo, si ndio wanaume wenzangu? Huwa hatuna wivu nalo, tunawajua hawa sio wenzetu, tutawaacha sisi, tutaondoka. Na wao wanatusaidia mara nyingi kutukumbusha kwamba sisi tutaondoka mapema, si ndio? Jeff Moroteri mu makaganyo iwe mbwenu kuwa kufahati onsigota na bana kubaza toka na kwamba wewe ni taarifa tiko ko kufahati ezo ntezo mbuzi zintamanyo zitekankai ko kufahati onsigota obinyere kaibigizeki. Mara nyingi akina mama wanafikiri sisi tutafanya nini, tutatangulia. Lakini katika tukio hili tuliyetegemea abaki, yeye ndiye amefanya nini? Na aliyetegemea atatangulia, mwachie tabu zote huyu mwenzake. Sasa tabu zinamkuta nani? Yeye. Itabidi ajiandae, aanze upya kuwasiliana na watoto, kucheza na wajukuu. Kwa miaka yote tangu 71, si ajabu hajawahi kutandika kitanda chake. Sasa atajifunza kutandika nini? Kitanda. Ni mambo magumu sana. Kwa hiyo tuko hapa kumpa pole mzee wetu Mchungaji Amos kutokana na msiba huu wa kuondokewa na rafiki yake kipenzi. Lakini mapenzi yetu, ndugu zangu, napenda niwaambie sio mapenzi ya Mungu. Mchungaji amebaki uwanjani, atalazimika kujifunza upya mambo aliyoyaacha karibu miaka 50 iliyopita. Nirudie tena kukupa tena mchungaji, pole sana. Mungu akufariji, akutunze. Yeye aliyemchukua atajua namna ya kukutunza katika uzee wako.
Kifo huwa hakitendi haki na hakitendi kama sisi tunavyotaka. Sisi tunavyotaka chenyewe kinakuja kinyume. Kinawaacha waliozeeka na kuanza kukidai wenyewe kwamba kije. Kinawaacha hao. Kinawaacha, kinawachukua ambao hawakitaki. Kinawaacha watu wabaya ambao wote tunawaombea wafe. Kinawachukua wale wanaoombewa waishi milele. Siku hizi kutokana na mitandao kuna watu wanapenda kuniandikia andikia maneno. Baba Askofu uishi milele. Anasema hawa wanitakii mema. Anayeombewa kuishi milele ndiye anayekufa. Afadhali wangesema Yakoba yafambwenu au ni karau. Kinawaacha watu wabaya wanaoombewa wafe, kinawachukua wanaoombewa waishi milele. Kifo hiki kinawaacha wanaokitafuta kila mahali. Yaani akiamka asubuhi anaanza kukitafuta kifo, anakitafuta barabarani, akikosa barabarani anakwenda kwenye baa anakitafuta, akikosa kwenye baa anaanzisha magomvi ili afe, hafi. Wanakifuata baharini, wanakitafuta magerezani. Kinawaacha, kinawachukua wanaokikimbia kwa kuishi vizuri na watu wote, kinawachukua hao. Kinawaacha wale wasio na bima, wasio na chakula, hawajui hata jioni watakula nini, wasio na watetezi, wasio na fedha, hawana kitu. Kinawaacha hao, kinawachukua na walio na kila kitu. Ana daktari, ana bima, ana fedha, anaweza kwenda popote akatibiwa ndani na nje. Kinamchukua huyo, kinamwacha yule ambaye hata hela ya kununua aspirini hana. Hicho ndicho kifo ambacho leo tuko hapa kukishuhudia kikimchukua mpendwa wetu Maelina. Sasa katika somo letu ambalo nimesoma ni kifo hiki hiki katika somo letu kilichowakutanisha Bwana Yesu na Martha dada yake na Lazaro. Na Lazaro alikuwa rafiki mkubwa wa Bwana Yesu. Kwa hiyo habari niliyosoma kutoka Yohana sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 27 ni habari ya kifo ambacho kimewakutanisha, mnasikia wanahojiana, Bwana Yesu na nani? Na Martha katika kijiji cha Betania. Waliishi hawa dada wawili, Martha na Maria, pamoja na kaka yao Lazaro. Lazaro huyu alikuwa rafiki mkubwa wa Bwana Yesu. Lazaro alikuwa amefariki, ana siku 4 kaburini. Na wakati anaumwa, tukisoma injili hii, hawa dada zake walituma mtu kwenda kumuita Bwana Yesu amwambie, Bwana Yesu, rafiki yako yuko nyumbani hajiwezi, uje haraka. Bwana Yesu alikuwa busy. Tunafahamu wachungaji, alikuwa busy na mambo mengine, akasema nendeni, nitakuja baadaye. Kumbe baadaye akafanya nini? Akafa. Siku 4 yuko kaburini, Yesu anafika msibani kumlilia rafiki yake. Martha alipomwona Yesu alijuta, akasema maneno haya: kama ungelikuwepo kaka yetu asingalikufa. Kawa kubeire obeire oliho murumuna waitu tiyakugizire ki tiyakufire, kandi abera ali munywani wawe. Lakini akaongeza akasema, lakini hata sasa ukisema kitu kwa Mungu wako atakupa na ndugu yetu atafufuka. Sijui kama mnaelewa mpaka hapo. Umeenda kuhani msiba wa rafiki yako, walio ndani wanatoka kukuraki, wanasema kama ungelikuwepo huu ugonjwa uliomuua ndugu yetu usingefanya nini? Usingemuua. Lakini kwa kuwa umekuja, muombe Mungu wako ili huyu mtu wetu afanye nini? Afufuke.
Yesu akajibu akawaambia, kaka yenu atafanya nini? Atafufuka. Kaka yenu atafufuka. Na wao wakamjibu kama tunavyojibizana sisi, wakasema tunajua atafufuka siku ile ya mwisho. Hayo yote tumeyashika tangu nini? Tangu utoto. Tunajua mtu yeyote aliyekufa amebatizwa katika Kristo, siku ya mwisho atafanya nini? Atafufuka. Lakini hilo sio tunalolihitaji Bwana Yesu. Mambo ya mwisho ni ya wapi? Si tunataka afufuke sasa hivi. Ni kama walikuwa hawakupenda lile jibu alilowapa la kufufuka siku ya mwisho. Martha anataka muujiza sasa hivi, kama tulivyo wengi wetu hapa siku hizi, mambo ya kuhaidiwa baadaye mbinguni siku ya mwisho, hatutaki. Tunataka muujiza sasa sasa hivi. Huko tunakuona ni mbali mno. Sasa msije mkafikiri wapenda miujiza wamekuja siku hizi, kumbe hata zamani wa kwanza ni nani? Martha anataka muujiza, hataki vya siku za mwisho, anataka vya sasa, vya sasa hivi. Sisi siku hizi tunataka tukanyage mafuta sasa hivi tupone, tukanyage mafuta afufuke. Tunataka tunywe maji tupate mali sasa hivi, umaskini tuondokane. Mambo ya kuambia tutakuwa matajiri mbinguni, mbinguni wapi bwana? Tunataka sasa hivi. Tunataka tukumbatie TV na hapo hapo tufanye nini? Tupone. Tunataka tumimine chumvi chini ya kitanda, chini ya meza, ili uzao uje. Labda umechelewa kupata mtoto au unapata watoto wa jinsia moja, kana kwamba wa jinsia moja sio watoto. Eti mtu anakuambia chukua nini? Chumvi weka chini ya kitanda. Kwani chumvi ndiyo inamfanya mwanamke awe na mimba? Tunataka sasa hivi. Tunataka tupeleke suruali za wenzi wetu ziombewe ili zipu zisiwe zinafunguka. Si ndio tunayoyataka siku hizi? Kesho tutakuwa na mkesha, leteni suruali za wenzi wenu walioshindikana, tutaziombea. Na tangu siku hiyo zipu zote hazitafanya nini? Unarudi nyumbani unakuta sanduku yote masuruali yamefanya nini? Yamekwenda. Tunataka tunyoe nywele na kukata kucha ili tupande vyeo ofisini. Yaani wewe ukate kucha zako kwa ajili ya usafi, alafu bosi akupandishe cheo. Si ulikuwa unafanya usafi? Kwa hiyo haya mambo ya kutaka miujiza hayakuanza leo. Martha ni mtangulizi wetu. Hataki Yesu amfufue Lazaro siku ya mwisho, anataka amfufue sasa hivi. Ndugu zangu wapendwa, maswali ya Martha na mahitaji ya Martha ni maswali yetu na mahitaji yetu. Bwana Yesu, ulikuwa wapi wakati mpendwa wangu anafariki? Ulikuwa wapi mpaka mpendwa wangu anafariki? Ninakuomba kila siku, sinywi maji, sili chakula bila kukuomba, silali bila kukuomba, siamki bila kukuomba, kila Jumapili niko kanisani na kuomba. Unamwacha mpendwa wangu anakufa kweli Yesu? Bwana Yesu, hivi kweli unajali? Mbona ukamwacha mpendwa wetu akaondoka? Bwana Yesu, wasio na uwezo wa kulipia matibabu hawafi. Lakini angalia, mimi nilikuwa na uwezo wa kumlipia matibabu mpendwa wangu na kila kitu ninacho, lakini amefanya nini? Ameondoka. Kwa nini? Bwana Yesu, Watu wanaugulia nyumbani wanapona. Sisi tumeenda hospitali zote kubwa na ndogo, bado mpendwa wetu amefanya nini? Ameondoka. Bwana Yesu, wasiokujua na wanaokupinga na wanaokufuru wanaishi vizuri, lakini mpendwa wetu aliishi maisha ya kukutumikia miaka yote. Tazama, umemwacha afe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu anayo majibu ya maswali yetu. Anayo maswali ya majibu ya maswali, anayo majibu ya maswali yetu. Anasema, kufa tu. Mbona hata mimi nilifanya nini? Nilikufa. Hata mimi nilikufa. Hata mimi niliteseka msalabani, nikamuuliza Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Nyinyi mnaniuliza eti kwa nini nimemwacha mtu wenu akafa? Hata mimi nilimuuliza baba yangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Na Bwana wangu, Mungu wangu, baba yangu, nilipomwambia Bwana, mbona umeniacha? Aliniacha nikafanya nini? Nikafa. Nikafa tena kifo cha aibu msalabani. Unasema ndugu yenu alikuwa mwema lakini amekufa. Mimi nilikuwa mwema, nilikuwa mnyofu, nilikuwa mwana wa Mungu, sikuwa na dhambi yoyote, lakini nilifanya nini? Nilikufa. Sembuse wewe. Anatujibu. Lakini ndugu zangu wapendwa, kifo sio mwisho wa habari. Siku ya tatu kaburini, Yesu alifufuka toka wafu. Tunakiri. Waliomuua walikuwa wajamaliza sherehe kwamba tumemmaliza huyu jamaa. Alijifanya ni mfalme, alijifanya ni nabii, alijifanya anafufua wafu. Sasa siku ya tatu mbona hajafanya nini? Hawajamaliza sherehe. Bwana Yesu akafanya nini? Akafufuka. Napenda kuhakikishieni ndugu zangu wapendwa, aliyefufuka atatufufua sisi. Bwana asifiwe. Anasema mimi ndiye ufufuo na uzima, kila aniaminie hata akija kufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hata kufa kabisa. Amefunga majibu ya maswali yetu. Mpendwa wetu Maelina amepumzika baada ya kazi kubwa na nzuri. Msoma wasifu amesema, lakini aliyoyasema ni machache sana kuliko tunayoyajua ya Mama Aroni. Ameondoka, asingeweza kuishi milele. Bwana aliyemleta kwetu amemchukua kutoka kwetu. Mungu amemchukua ili sisi tukumbushwe kuwa sisi sote pia tuko njiani. Mnaamini hayo? Kuna anayeamini hata kufa hapa? Mimi namshukuru sana Mungu katika hilo. Naweza kuogopa kumuudhi mtu, lakini siogopi kufa. Kwa sababu najua kufa hata nikikuogopa kutafanya nini? Kutakuja. Pamoja na ubaya wa kifo, ndugu zangu wapendwa, pamoja na ubaya wake, lakini pia kifo ni kizuri, kina uzuri wake. Kifo ni fursa. Mara nyingi macho yetu yamejaa machozi na hayawezi kuona uzuri wa kifo, lakini kifo kinao uzuri fulani. Katika somo letu tumeuona uzuri wa kifo. Sijui kama mmeuona. Mimi nimeuona. Nimeuona uzuri wa kifo katika somo letu. Martha ameimarishwa katika imani yake baada ya kifo cha kaka yake aliyempenda sana. Anasema maneno haya: ndiyo Bwana, nasadiki ya kuwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Bwana asifiwe. Huo sio uzuri?
Bila kifo Martha asingekiri maneno haya, lakini kwa sababu ya kifo Martha imani yake inaimarishwa, anamkiri Kristo kwamba ndiye Mungu ajaye, mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Hata sisi leo hapa Rwenchende tunayo fursa ya kuimarika katika imani yetu kupitia msiba huu. Kifo ni fursa ya kutuonyesha. Kifo ni fursa, nataka mlijue hiyo. Kifo ni fursa ya kutuonyesha kwamba fedha zetu, nguvu zetu, vyeo vyetu, connections zetu zote tulizo nazo, ujanja wetu wote, uzuri wetu wote, akili zetu zote vina kikomo. Uwe na hela, usome, usisome, uwe na nguvu, uwe na nini, kifo kipo, na kikifika hayo yote ni nini? Ni bure. Sasa tunaenda kumzika Maerina, yumo ndani ya sanduku. Yaliyowekwa ndani ya sanduku yanafika hata 1 ya 100 ya mali alizokuwa nazo. Ndio maana tunakumbushwa hatukuja na kitu duniani na tutaondoka, hatuondoki na kitu. Angalia sanduku dogo sana, tutaliweka ndani ya kaburi, lakini ametoka nyumba ambako tunaweza tukatengeneza makaburi mangapi? Mengi sana. Tunakwenda kumweka katika tundu dogo dogo sana. Hatukuja na kitu na hatutaondoka na nini. Kwa hiyo kifo ni fursa hadimu inayokuja kutukumbusha kwamba haya yote tunayoyafanya, kulingiana, kutambiana, kuumizana, kuoneana, kulingalinga, kote huko ni nini? Ni bure. Tunakufa, tutakufa, tutanuka, tutaoza, tutaliwa na wadudu, makaburi yetu yatachakaa, hata ungelilipamba namna gani. Alafu hao watoto ambao tumewaleta duniani wakichacha wakakosa hela, watayauza makaburi yetu. Mnalijua hilo kwamba watoto wenu watauza makaburi yenu? Tena akitaka kuuza shamba ambako kuna kaburi yenu, kwanza anatafuta watu wanasema libomoe, mfunike na manyasi ili wasije wakaona hapa kwamba nilizika mtu. Kwa sababu likiwa na kaburi inaonekana na bei inafanya nini? Inashuka. Ukitaka kuliongeza bei, bomoa. Teka ubishanga rojireki au liapandaki. Na ni wewe ulihangaika kufanya nini? Hilo nataka mlijue wazazi. Nataka mlijue. Watayauza ili kupata mtaji. Miaka ya mwanzo watakuwa wanakusanyika kila mwaka, tunamkumbuka, apumzike kwa amani. Baadaye wanasahau hata ulikufa lini. Baadaye hata wanafahamu kama uliwahi kuwapo. Wanasahau. Hata waliorithi mali zako watasahau kwamba walizirithi kutoka kwako. Chobagambira ngumu sikata jiraki. Tasima. Korano jiraki. Noria omusikata jiraki. Tasima. Hiyo ni fursa tunaonyeshwa na kifo. Kinatukumbusha kwamba hatuna umilele katika dunia hii. Lakini yeye Yesu aliyekufa na kufufuka akatuahidi kwamba tukimfuata tutapita njia yake, anatupa tumaini la kufufuka pamoja naye. Na kwa kuwa tumebeba alama yake usoni na kifuani, yeye anatusubiri kutupokea kule nyumbani kwa Baba. Mambo ya dunia hapa tunasema bye bye, tunakwenda kwa Baba katika makao aliyotuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu wapendwa, tufarijiane kwa maneno haya, tuhimizane kwa maneno haya, tukijua kwamba maisha yetu ya hapa duniani hayana kudumu, bali kila wakati na kila mahali Tuchuchumilie kutafuta ule uzima usiokwisha tuliopewa na Baba yetu, na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.